Hallelujah. Psalm 37 verse 25 says, I have been young and now I'm old. I have not seen the righteous forsaken or their children begging for bread. Bwana asifiwe. Hii ni wimbo yetu kwanza wana fathers. We will not be forsaken. Our children will not beg for. Amen. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Hata tena kwa wakati wake Mungu. Ninamuita Bwana wa amani. Ninamuita mfalme wa amani. Oh. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Yeah. Sema wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
Ninakuita mfalme wa amani ni wewe.
Mfalme wa amani, uinuliwe.
Oh, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
One more time, everybody say, mfalme wa amani.
Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe.
Oh, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
Usilie, usilie, usilie. Usilie, Bwana anakujua ndugu yangu. Amesikia kilio chako wewe mama. Unalia nini kwa wanadamu mama? Wanadamu hawatakufaidi kwa kitu wewe. Wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote wewe. Tunaye mmoja anayepangusa machozi ya watu wake, ni yule mfalme wa amani. Oh. Ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona. Anajua shida yako mama yangu. Anajua magumu yako baba yangu. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu